Utawale, utawale,
Karibu,
karibu Yesu, utawale.
Ukitawala maisha yetu, maisha yetu yatakuwa salama.
Utawale,
Karibu,
Yesu, utawale,
Fahamu zetu,
utawale,
karibu,
karibu Yesu, utawale, utawale,
karibu,
karibu Yesu, utawale.
Unaweza,
Unaweza.
Hakuna Mungu mwingine anayefanana na wewe Bwana. Tunaliazimisha jina lako asubuhi ya leo. Karibu Yesu, Yesu utawale akili zetu, utawale wewe. Karibu Yesu utawale familia zetu,
Utawale, utawale, karibu Yesu, utawale, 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 wewe Yesu, utawale,
Yesu, Yesu, utawale,
utawale,
utawale tu, karibu Yesu,
karibu Yesu, utawale, Baba utawale, Yesu utawale,
utawale, utawale,
karibu
karibu Yesu,
Yesu, Mungu utawale,
utawale, utawale,
utawale,
utawale tu, karibu Yesu, utawale, utawale
oh, karibu Yesu. Inua sauti yako, mwambie Mungu atawale, mwambie Mungu atawale. Yesu, tawala Bwana ndani ya maisha yetu, tawala Mungu mtakatifu, tawala Bwana, tawala Mungu, tawala Bwana.
Yesu, utawale,
Oh, utawale.
utawale,
Lianaboshata nikanaboshata likarabosete riarabosata lekasina naboshata rapakasedebosata rianabosete rikandabarabosata.
utawale tu, karibu Yesu, utawale,
Oh, utawale,
utawale,
utawale Bwana, karibu Yesu,
utawale tu, karibu Yesu, utawale,
utawale mahali hapa, utawale moyo wangu, utawale kila kitu Bwana nakupa wewe, utawale, utawale utukufu wote na sifa zote, utawale, utawale Mungu mwenye nguvu, utawale, karibu Yesu, utawale, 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 utawale Bwana, tawala, utawale, utawale, karibu Yesu, utawale,
utawale, utawale tu, karibu Yesu,
utawale Mungu, karibu Yesu, utawale.
utawale, utawale, karibu Yesu. Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya siku ya leo tena. Asante kwa Jumapili njema tena. Asante kwa baraka njema tena. Asante kwa siku nyingine tena. Asante kwa siku mpya tena. Asante kwa uzima mpya tena. Asante kwa neema mpya tena.
Asante kwa nguvu mpya tena. Rakushata baraba sotoko. Rema shama kapala basoto. Reka pashata kapara baraba sototo. Eria makapashakata kapalaba. Imana masoto loboshaka palaba. Eria mana masindiria mana masoto. Ikabarabara soto koporobo soto. Naliamka asubuhi Bwana nikiutegemea mkono wako. Naliamka asubuhi Bwana nikizitegemea fadhili zako. Naliamka asubuhi Bwana nikitegemea uso wako, nuru ya uso wako ikiangazia njia zangu Bwana. Imashanda rabaka paraba imarama saparabalaba yandoloboshakata kapata. Niende wapi nijifiche na uso wako e Bwana? Eramashanda kaparabalaba eriamakapasapa. Juu angani Bwana upo, niende hata kuzimu upo, baharini wewe upo, kwenye anga wewe upo, njia panda wewe upo Baba. Ika imashanda kaparaba eriamashanda kapa. Na wote waliokuamini uliwapa uwezo wa kuwa wanao. Imashanda rabakata, umewapa uwezo. Imashanda katata eriamaramashato eriamaramasokoto eriamaramashatata eriamakaparabando eriamalabashamanama eriamakekapato imasetekepe yandokotorobosa imamamama shatata eriamakapata eriamashendekepe. Umeniandalia majira mapya e Bwana, umeniandalia majira mapya e Bwana, ya kunichukua mtumishi wako, kunitoa chini mpaka juu. Ima imorobo shalala imorobo setere eriamalabasabala. Sitakuwa kama vile nilivyokuja. Yakobo alivuka mto akiwa na fimbo, aliporudi kutoka kwenye utukufu wako alikuwa na makundi ya ng'ombe. Imashanda kapa, amejaa makundi ya ng'ombe. Imashanda kapalaba eriama bando imana imu irabakatata iramashamalabalaba iramakapala mama iriamakapala mama. Nami kama mwana wa Yakobo, nami kama mwana wa Yakobo nainua Bwana, nainua macho yangu kutazama juu. Imashanda labakapa, nitainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Imashanda labakalaba, huu katika Bwana. Imoromoshatatata iriamakapala baba iriamakapa, aliyezifanya mbingu na nchi, asiyeacha mguu wangu usogezwe. Imashatata imorobosakata iriamakamanda baba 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 imashando kwa baba, ninakula masaba na kupazia sauti yangu baba imashanda la batoto iriamaka baba sata imashanda kapala mama kwa damu ya mwana kondoo yana mashamba mama iriamakapa. Anza kuomba, kila mmoja aanze kuomba, muombe Bwana. Imashakatata iriamakapa, simama, anza kuomba. Imashakatata iriamakapata, omba omba. Imashalaba iriamakapa, mshukuru Bwana Yesu. Ikabadada iriamakapa shatata iriamakapa mama. Adui zako waliinua makucha yao ili wakunase, waliinua makucha yao ili wakuue, lakini Bwana alikutetea, Bwana alikuwa pamoja nawe. Imashanda kapa, walipochimba shimo ili udumbukie. Imashatata Eria makapa shata, eria makapa la baba, eria masukutu, shanda kapa la baba, eria masaka palama. Alafu zile waya nyekundu hizi, hii niwekee nani, shika, alafu angalia problem test chap. Yanda kapara baba yandorobo shaka parama eria makapa shakata eria makapara mama. E Bwana, e Bwana, ikabashakata, e Bwana, e Bwana. Naye Daudi akisha kutumikia siku zake ikamashamana mama. Daudi, Daudi baba yetu wa imani, imashanda kapara baba eria makapara mama, baba yetu wa imani akisha kutumikia shauri lake akalala kwa amani. Eria makapa, hali amebarikiwa na baraka zote. Baba, baba imashatorobosototo eria makama imashamala baba eria makapala baba imashamala mama. Na baba yetu Ibrahimu akisha kushiba siku nyingi akalala kwa amani. Imashaba ilorosakalaba eria makapala baba yandorobosamala mama.
Baba Ria makapala mama yandokobosata yandakapala baba iramasakatata baba baba imashata iramasototo iriamakapalama. Tunakuja kama taifa, tunakuja Iriamakapalaba iriamashamana mama, tunakuja kama taifa mbele zako e Bwana, uliolichagua Tanzania, uliolichagua Mbeya, uliolichagua Tanzania. Shalabakayaba shayabarabasototo shayaramandamalabando shayarabakalabalo shekeberebosata shetekebarabandaba sheketerebokorobosa shetekeparabalabando baba baba eramashanda kapalama eriamakapalabalaba eriamasokoporobo eriamakapalababa yanamashandokopoto yandamaramasototo yandolobosama mama. Omba, omba mwanangu, omba. Imasakapalaba ekadabarabado yanamasapa. Usiache kuomba, mwambie Bwana, mwambie Bwana imosalabalaba. Asubuhi ya leo nimekuja, niko mtupu e Bwana, nijaze leba soto iriamanamarabasu koto imandorobosata Yakabaramanda balaba iriamashamala mama yamakapala baba yakala balaba satata iriamashamala mama iriamakamando iriamala mama saba kwa damu ya mwana-kondoo yakataka baba ya mama mama yeye alichinjwa, alichinjwa Bwana wetu imakabala baba yamashamala baba iriamakamalama akamnunulia mtu Iya marama soto, iya marama kapalaba, irabashatata, iramashamakapa, iramasokotobo, iramashakapala mama, yandolobosakapalama, iriamakapalama, yandamashandokoto, yandolobosakapalama. Rudia tena, navuka, navuka kwa jina la Yesu. Kila bahari iliyowekwa mbele yangu hiyo navuka kwa damu ya Yesu. Kila bahari iliyowekwa mbele yangu ninavuka. Simama sasa, anza kuomba. Iambie hiyo bahari shanda kapata kata eria makapashapa yando kobosokoto eria makapashapa yana makapa dani, chukua maiki tuombe. Shanda kapata eria makapatata eria masokoto shamakapa. Anza kuomba, sema navuka ya makapa, navuka hiyo bahari, navuka hiyo nchi shatatata eria makapata esa toko ila mashama Imashapata.
Ninavuka area mama Kila bahari mbele yangu ninavuka kwa Yesu.
Yando kobosokoto eria makapa.
Area mama, area mashapa.
Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Shehehe, eria makapa. Njoo simama mbele, anza kuomba. Iya mashekete, eria makapa. Anza kuomba, omba. Lekapa sokoto, eria mashama.
Area mashapa, area manama, area baba, area mashapa, area baba. Mimi ni mwana wa Mungu napenya. Area mashapa, area baba, mwenye mamlaka ya roho anazungumza. Area baba, area mashapa, area baba, area mashapa papa, rakapa, area mashapa, area manama, area mashapa. Ninavuka, ninavuka kila bahari, kila kizuizi. Area baba, imeandikwa kwa msaada wa Bwana ninaruka ukuta, kwa msaada wa Bwana ninatenda mambo makuu. Area mashapa, area baba, area mashapa, baba, area baba. Asubuhi leo ninavuka kila mipaka walioniwekea. Area mashapa, area mama, area mashapa, kila kizuizi walichoniwekea leo ninavuka. Epele bashapa, area baba, area mashapa, area mana mashama mama, area baba, area baba, area mashapa, area baba. Imeandikwa kwa msaada wa Bwana ninatenda mambo makuu. Area mashapa, rakapa, area bashama mama, area mama, area mashapa baba, area mama, area baba, area mashapa, area mashapa, area manama, area mama, area baba. Kama Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Area mashapa, area mama, area mama, area mashapa, area baba, area mashapa. Ninapenya, ninaenda nilikopangiwa na Mungu. Rakapa, area baba shapa, area mama, area mama, area mashapa, area baba, area mashapa, area baba, area mama. Kila mipaka walioniwekea ninapenya. Area mashapa, kwa msaada wa Bwana ninaruka ukuta. Area baba, area baba, area mashapa, area baba, area mama, epepepe, area mashapa.
Yamashakapa, eramaseketete, eramashabalabala, yandokopelebosoto. Omba, omba, omba. Shana makapalama. Navuka mimi hiyo bahari yao, navuka mimi mageti yao, navuka mimi mito yao, navuka mimi shandatata, eriamakapata, eriamashamama, eriamakapata, eriamasukoto, eriamakapata. Vuka, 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 shamatata, vuka mwanangu, eramashama, vuka mwanangu, yandokobosoto, vuka mwanangu, shandakapala mama, vuka mwanangu, eriamashaba, vuka mwanangu, eriamashatata, shandokobosoto, eriamashaba, shandakapatata, eriamakapata, yandokobosoto, vuka, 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 shatatata, eriamakapata, shandotototo, eriamakapata, imashamakapa, kwa damu ya mwanakondoo, yana mashata, eriamakapata, eriamakapa, navuka mauti yao, vuka mauti yao, vuka mauti yao, vuka umaskini wao, vuka, vuka, shana makapa, eriamakapata, eriamashamama, yandokobosoto. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Silaha ya uchawi, silaha ya uganga, shandakapataka, eriamakapa. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninapenya, ninapenya kwa damu ya mwanakondoo.
Ninapenya kwa damu ya mwana-kondoo.
Ninapenya kwa jina la Yesu.
Ninapenya kwa jina la Yesu.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Sema tena, napenya katika jina la Yesu. Napenya, ninavuka kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Sitazuiwa wala familia yangu, sitazuiwa kwenye nchi yangu, sitazuiwa kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema tena, napenya hapo, nashinda mimi kwa damu ya mwanakondoo. Haleluya. Umeelewa? Lakini hebu sema tena, nashinda. Kaa kidogo, kaa kidogo. Mungu amekuandaa wewe. Hebu sema Mungu ameniandaa mimi. Rudia tena, Mungu ameniandaa mimi. Mungu ameniandaa mimi katika jina la Yesu. Imeandikwa, wewe u silaha zangu za vita. Wewe tusome hilo andiko. Mtu asiyasema leo baba, unajua baba hajasoma andiko. Mama, hey, baba leo hajasoma andiko. Yeremia 51. Soma 51 mstari wa 20. Yaani kuoneshe kazi yako wewe. Mwambie kazi yangu iko hapa. Soma 1 2 3. Some. Lega nisoma. Au mtu ashafika hapa na Biblia, fungua soma. Mimi ni silaha za Mungu. Hebu sema mimi ndo silaha za Mungu. Hivi nikuulize, Mungu anaomba? Nijibu, Mungu anaomba? Useme ndio hapana. Mungu anaomba? Bora hapana. Ungesema ndio ningekuuliza namuombaga nani? Yaani ungesema ndio ningekuuliza namuombaga nani? Yaani Mungu aje duniani aombe mtu? Mungu aje duniani amuombe mtu?
Nachukua
Kila mahali, mbingu, nchi ni nchi, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani?
mali ya Bwana.
Mali ya nani?
Mali ya Bwana.
Alafu akuombe tena. Wewe naye, wewe ni Mungu katika nchi ambaye huhitaji kuomba. Ila kama ni kuomba ya kuwasiliana, basi wasiliana na Mwenyezi Yehova mwenyewe.
Amen.
Unaongea bana, sasa sikiliza, huku tunatakiwa tumiliki hapo. Pale mchukue Legani aende pale. Huyu kwa sababu Legani anaonekana ni sura yangu, yule ni mkono wangu. Hebu sema mimi ni silaha za vita za Bwana. Soma sasa 1 2 3, soma kwa sauti.
Wewe urungu langu.
Ni Yeremia ngapi?
Yeremia 51:20.
51:20. Soma.
Wewe urungu langu.
Wewe nani?
Urungu langu.
Wewe nani?
Rungu langu.
Nani ambaye ni rungu?
Mimi.
Nani ambaye ni rungu?
Mimi.
Sasa wewe umekomaa, unajua mimi tu, yani ananioneaga tu mimi tu, kumbe wewe ndo rungu jamani. Ai! Hebu sema mimi ni rungu la Bwana.
Mimi ni rungu la Bwana.
Kazi ya rungu ni nini?
Kuponda.
Kazi ya rungu ni nini?
Kuponda.
Kila anayekuletea dharau na amuru ponde huyo.
Ponda.
Hebu sema nakuponda.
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 Sema nakuponda.
Nakuponda.
Na Mungu ameweka uadui kati ya huyo joka na huyu mwanamke. Akasema wewe utamponda kichwa, utamponda kichwa, na uzao wako tena utakuwa unaponda kichwa. Hebu sema naponda, naponda.
Naponda, naponda.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yaani umeelewa? Lakini hapo wewe ni nani? Turudie 1 2 3.
Ni wewe, wewe u rungu langu na silaha zangu za vita.
Rudia 1 2 3, soma. Wewe urungu langu na silaha zangu Mungu akitaka kupigana vita anamtumia Paulo.
za vita.
Kwa nini Paulo ndo silaha zake? Mungu akitaka kupigana vita atamtumia Joyce. Kwa nini? Joyce ndo silaha zake. Akitaka apige Washami atamtumia Rose. Kwa nini? Rose ndo silaha zake. Akitaka apige wachawi atamtumia Rose. Kwa nini? Rose ndo silaha yao. Yaani Mungu akitaka kupiga Goliati atamtumia Daudi. Kwa nini? Daudi ni silaha ya vita ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Hebu sema mimi ni silaha za vita za Bwana.
Mimi silaha za vita za Bwana.
Rudia tena, mimi ni silaha za vita za Bwana.
Mimi silaha za vita za Bwana.
Nani huyo silaha?
Mimi.
Ni nani huyo ni silaha?
Mimi.
Nani huyo ni silaha?
Mimi.
Kwa hiyo utashangaa, utakuta he Bwana pigana Bwana, he Bwana nipiganie. Mungu anasema mimi ninatamani nipigane ila nikiwa ndani yako. Mimi kweli unaniita pigana pigana, natamani kweli nipigane ila nikiwa ndani yako. Kwa nini siwezi kuja nje eti nipigane? Ingia ndani yako alafu mimi nipigane. Nikiingia ndani yako napigana. Maana yako ukimpiga kizibio ni Mungu amekuchakaza. Nikiongea kuanzia leo usiishi, ni Mungu ameongea. Kwa nini anaongea akiwa ndani yangu? Haleluya.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Hebu sema mimi ndo silaha yake ya Mungu. Mimi ni macho ya Mungu. Mimi ni mikono ya Mungu. Mimi ni moyo wa Mungu. Mimi ni mawazo ya Mungu. Akiwaza Mungu ndio nimewaza mimi. Katika jina la Yesu. Amen. Na mimi nikwambie mwanangu, nikwambie jambo. Yeyote anayekutenganisha wewe na Mungu ni tapeli. Ni nani? Nani? Matapeli wa injili wako hivi. Anataka kwa sababu wewe unajua kabisa tangu asili kuumbwa wewe ni sura na mfano wake Mungu, sio? Si ndio? Maana yake kama ni sura na mfano wa Mungu, umebeba macho ya Mungu, masikio ni ya Mungu, afya ni ya Mungu, kupumua kwenye unapumua kama Mungu anavyopumua kwa sababu ndio amekuweka, ni sura na mfano wake. Si ndio? Si ndio? Au ni mfano wa shetani? Au ni mfano wa mama yo? Wewe ni mfano wa Mungu. Umenisikia? Kama ni mfano wa Mungu, tabia ulizonazo ni za nani? Hata ule ukali ukali, hasira hasira hizo ni sio za kwako, ni za Mungu. Kwa sababu Mungu naye ana hasira. Yaani ile kuwakaribia watu ni Mungu. Kamwangalia Mungu alivyokuwa anamkaribia Farao. Yaani Mungu akiingia ndani ya mtu, yani zile tabia unazoziona zingine ni za Mungu. Mungu anachukia eti. Wewe si unachukiaga? Unajua hizi ni tabia za Mungu hizi. Hizi za Mungu. Mungu sasa atachukia akiwa ndani yako, akiwa juu mbinguni. Mungu anachukia akiwa hapa, akiwa ndani yako. Anachukia akiwa hizo, yeah. Jamaa anaelewa huyu. Anakuelewa huyu. Umenisikia? Umenisikia? Mwamba sema mimi ni silaha za vita za Mungu. Mimi ni silaha za vita za Mungu. Na leo Mungu nitumie tena. Nitangaze ushindi kwenye masomo yangu. Wewe si ndo silaha? Nitangaze ushindi kwenye masomo yangu. Nitangaze ushindi kwenye biashara yangu. Nitangaze ushindi kwenye maisha yangu. Tangaza ushindi kwenye ndoa yangu. Tangaza ushindi kwenye kazi yangu. Tangaza ushindi kwenye taifa langu. Sema natangaza ushindi. Mimi ndo silaha za vita za Bwana kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mimi ndo silaha za vita za Bwana. Haleluya. Ukiona nchi yoyote inayoheshimiwa, inayoogopa kuiendea kwa vita, ni kwa sababu ya silaha ilizo nazo. Ingekuwa hivyo Marekani inavyofuata watu, marais na wafuata kwao inawapeleka kule kawafunge, wang'aa shaishambulia. Ila uwezo wa silaha zao Ndio unaamua uwezo wa ulinzi wao, ndio inaamua uwezo wa umiliki wao. Umenielewa? Silaha zako ni silaha za nani? Na Bwana naye silaha zake ni zipi? Silaha zako ni zipi? Kwa maana silaha zetu, silaha za vita vyetu zina nguvu katika nani? Zina nguvu katika nani? Alafu Bwana naye silaha zake ni nani? Unaona, ninakwambia kila anayejaribu kukutenga na Mungu hiyo ni tapeli. Kila anayejaribu kukutenga na Mungu hiyo ni nani? Anataka uishi ndani, uishi kwa nani sasa? Kwa mfano, mimi ukija ukasema huyu anafanana na baba yake ni sahihi. Ili ukiniambia anafanana na balozi, umenitukana, mimi ninataka nikufunge. Kwa hiyo namaanisha balozi ndo amenizaa mimi. Nifananishe na baba yangu. Nimezaliwa na babu, kiniambia nafanana na baba, hata kutembea kama baba, kuenda kama baba, sawa. Yule ananiambia kafanana na wewe. Hebu sema nakataa. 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 Aliyemuona Bwana amemuona nani? Aliyemuona baba amemuona nani? Mwana. Aliyemuona mwana amemuona nani? Ndio maana yake. Yaani ukifanikiwa kuniona mimi ndio umemuona baba yangu. Sawa sawa? Sawa. Sawa. Mrithi wa baba ni nani? Mwana. Kwa hiyo ukitokea kule nikakujibu. Nikakujibu, yani mahali ambapo baba yangu atakiwa kujibu, mimi nikakujibu. Ni vile vile pokea majibu ndio yale yale, ni mwana amekujibu ndio baba amekujibu. Wewe ndio silaha zake za Mungu. Ndio majibu yake Mungu. Maana yake Mungu akitaka peleke majibu kwenye dunia anakupeleka wewe ili uongee kwa niaba yake, utende kwa niaba yake, uzungumze kwa niaba yake, uamue kwa niaba yake. Hebu sema na leo naamua. Haleluya. Na leo naamua. Yaani kama sio uamuzi wa Mungu, sijui wewe, sijui wewe, sijui wewe. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninakataa kuamuliwa na mashetani wanaokaa kwenye nchi. Sema nakataa kuamuliwa na mapepo waliovaa miili ya binadamu. Sema ninakataa kuamuliwa na watu wabaya, wanafiki, wenye nia mbaya katika jina la Yesu. Sema nakataa kwa damu ya mwanakondoo. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Kila mwenye nia mbaya juu yangu mimi afe kwa jina la Yesu. Kila mwenye nia mbaya juu ya kazi yangu, juu ya biashara yangu, juu ya mtoto wangu, juu ya watoto wangu, juu ya familia yangu, nasema akatwe kichwa, akatwe kichwa. Huyo anayetukana majeshi ya Bwana akatwe kichwa. Huyo anayelitukana jina la Bwana akatwe kichwa. Huyo anayenitukana mimi akatwe kichwa. Hata kama ananisema kwa siri, imeandikwa mtu yeyote atakayemsema mwenzie kwa siri auawe kwa jina la Yesu. Kufa na afe. Hebu sema kufa na afe. Haleluya. Mwambie Mwambie ndio. Sasa ungeenda kwenye kanisa ambalo hawataki kuwa, ungeenda. Ulikuwa uyaoni? Mwambie ulikuwa uyaoni. Nani alikwambia uje sasa? Adui wangu ni adui wa Bwana. Adui yangu ni adui wa Bwana. Anayekuchukia wewe amemchukia Mungu. Herode akamchukia mtoto. Sikiliza. Herode akamchukia nani? Mtoto amezaliwa. Hajui uchungu aliokuwa nao Mariamu. Unaujua wewe? Unaujua wewe usiku usiku anajifungulia, hamna zahanati, anajifungulia kwenye holi la ng'ombe. Wewe tu unajifanya nataka nikaue. Wewe mwambie unaua nani? Wa nani? Akataka akaue katoto. Mama anaelewa uchungu, mimi nimemfungulia kwenye holi la ng'ombe. Baridi linanipiga lote. Sina nesi wa kunisaidia, nahangaika mwenyewe. Wewe unataka uje uwe kirahisi. Mama wa mtu akatoroka na katoto akaenda nako Misri. Alipoenda Mungu akasema sasa nikuoneshe adui wa mtoto. Wewe umeona kama ni mtoto, kumbe ni mimi Mungu hapa. Wewe unajifanya adui wa mtoto. Kwa nini? Walitaka roho ya nani? Ya mtoto. Yeye ameagiza roho ya mtoto, lakini sio roho ya mtoto, ile ni Mungu mwenyewe.
Mungu hakuchelewa, akamuua Herode. Na taarifa zikamfikia Yusufu, akamwambia, wa mtesi wenu ameshakufa, rudini mahali penu. Na mimi nasema leo tunarudi mahali petu. Mtesi wetu ameshakufa, tunarudi mahali petu. Mtesi wetu ameshakufa. Hebu sema narudi, narudi, narudi. Haleluya. Mahali pako, kwenye biashara ile kubwa, kwenye ile ndoa yako, kwenye ile kazi yako, kwenye ule mtaji wako. Hebu sema narudi, narudi, narudi kwa jina la Yesu. Sema tena narudi katika jina la Yesu. Haleluya. Na utaona. Utaona. Umenielewa? Herode hachelewi, akamwinulia Herode mwingine, mwambie unayeinuka nishakuwa kitambo. Mwambie leo unayeinuka nishakuwa kitambo. Si umeelewa? Nani amenielewa? Umenielewa? Sasa nisikilize, sema Kwa kuwa wanajua asili yako. Wanajua kabisa. Mind you, wanajua. Mimi asili yangu ni Mungu. Nimetoka kwa Mungu. Kwa sababu hakuna shetani anayeweza kufanana na mimi kwa asili, hayupo. Nimechukua sura na mfano wake Mungu. Nimechukua maamuzi yake Mungu. Na hata hivyo nikaamua, sio nikaamua, yeye aliamua mwenyewe akae ndani yangu. Hakuna aliyeamua kuokoka, Mungu ndiye aliyeamua uokoke. Narudia tena, hakuna aliyeamua kuokoka, Mungu ndiye aliyeamua uokoke. Kwa nini nawapenda wale wanipendao? Mahali pengine nasema nawapenda wale niwapendao, ninawaudhi wale ninaowaudhi. Yaani unagundua kumbe mimi niliyemchagua. Yaani Saul, kati ya Esau na Yakobo, kati ya Esau na nani? Amemchagua nani? Amemchukia? Kwa nini? Makusudi yake, kwa ajili ya makusudi yake. Ni Mungu kwa ajili ya makusudi yake. Usione umeokoka wewe ukazani umeokoka kwa bahati mbaya. Ni chaguo la Mungu. Mungu ameangalia hii silaha itanisaidia sasa hivi. Mungu alichungulia akaona hii familia ikipata hiki chuma kitaisaidia sasa hivi. Atanisaidia kupigana familia ya Nzove, familia ya Nyang'hwale, atanisaidia hapo. Mungu ndo akichungulia akaona huyu sasa hivi atanifaa. Ndio umeshachaguliwa na Mungu. Yesu anakuja live live. Anawaambia si ninyi mlionichagua wewe. Usivane nipenda, sio nyie mlionipenda, mimi ndio niliyewapenda. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae. Nyie ndio mliompenda Mungu. Mwanangu, kila anayeshindana na wewe anashindana na Mungu. Anashindana na Mungu. Umenielewa? Umenielewa? Oya, umeelewa? Sema katika jina la Yesu. Mimi ni yule niliyependwa na Mungu. Mimi ni yule niliyezaliwa na Mungu. Mimi ni yule niliyependelewa na Mungu katika jina la Yesu. Na madhaifu yangu hayo hayo, na madhaifu yangu hayo hayo, na ufupi wangu huo huo, na urefu wangu huo huo, nimechaguliwa na Mungu kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Katoto kamezaliwa, ile kamezaliwa kwenye hori ya ng'ombe. Wanawaza, yaani wanataka tuambie mtoto gani maskini hili, alafu seme ni mfalme. Wachawi wakiangalia aliyezaliwa wanapigwa butwa. Waganga na wasoma nyota, maandiko yanasema mamajusi wa mashariki wakaangalia nyota ya mtoto aliyezaliwa kwenye hori ya ng'ombe. Hana mali, hana elimu, hana kazi, hana nini. Baba na mama wamekosa hata hela ya kulipia gesti. Wameenda tu bwana huku huku tuwalie kwenye nini? Hawana kitu, ni waseremala. Hawana kitu. Naamini mimi hawana nini? Hali hiyo hiyo ulionayo, Mungu anainuka tena kutokea kwako. Mungu anawazukia kutokea kwako. Paulo, usijiangalie eti leo kwa sasa hata na kiatu sina hela ya kiatu. Hivyo hivyo mwanangu, Mungu ndiye anainuka kutokea kwako. Urudi mahali pako akupishe, utakuwa navyo. Urudi mahali pako akupishe. Hebu sema nakuja kwa damu ya Yesu. Nakuja katika jina la Yesu. Sema nakuja kwa damu ya Yesu. Sema nakuja kwa damu ya Yesu. Sema nakuja kwa damu ya Yesu. Piga kasema amen. Na mimi leo sihubiri sana. Nataka nikuache tukutane tena saa 10 tuombe. Umenielewa? Umenielewa? Tutakutana tena saa ngapi?
Saa 10. Mungu kuna mahali anataka tuwepo. Mimi nikiwepo, Mungu amekuwepo. Nikifika, Mungu atafika. Umenisikia? Umenisikia? Askari upo? Rudia hilo andiko. Mimi ni silaha za vita za Bwana. Soma, tumalize.
Wewe u rungu langu.
Hebu sema wewe.
Wewe.
Kwenye wewe sasa toa wewe, weka mimi. Sema mimi.
Mimi. Ni rungu la Bwana.
Ni rungu la nani?
La Bwana.
Ni rungu la nani?
La Bwana.
Ni rungu la nani?
La Bwana. Na silaha zangu za vita.
Wewe ni rungu na silaha
za vita.
SMG. Unajua ni nyuklia bomu. Unajua zinabadilika, zimeandikwa silaha sio moja. Ingekuwa ni moja tungeiambia kwamba ni SMG peke yake.
Silaha yangu.
Silaha yake alionayo ni bunduki peke yake. Mimi ndo bomu la nyuklia mwenyewe. Nikiwazamia mwanangu na wateketeza tikitiki. Na ndio maana ukipigwa na mimi umekufa kabisa.
Amen.
Ukipigwa na jeshi la Bwana hapo umekufa kabisa.
Amen.
Ukiwa umebaki baki wametusingizia tu, wametusingizia. Sio sisi. Haleluya.
Amen.
Umeelewa sasa mwanangu?
Amen.
Hebu sema leo.
Leo
natangaza uhuru wa mateka, uhuru wa mateka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
uhuru wa mateka, uhuru wa mateka katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
Aliyekaa akazuia ndoa yangu, akazuia mpenyo wangu, akazuia watu wanaotakiwa kunifadhili, leo nawaijia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Aliyekaa akazuia ndoa yangu, akazuia mpenyo wangu, akazuia watu wanaotaka kunifadhili, leo nawaijia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu sema achia, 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 achia nafasi, achia nafasi kwenye nchi ya Tanzania, achia nafasi, achia nafasi kwenye taifa langu, achia nafasi, achia nafasi kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye mtaa, achia nafasi kwa damu ya Yesu.
Achia, achia, achia nafasi, achia nafasi kwenye nchi ya Tanzania, achia nafasi, achia nafasi kwenye taifa langu, achia nafasi, achia nafasi kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye mtaa, achia nafasi Kwa damu ya Yesu.
Sema amen.
Amen.
Hebu sema ameachia, ameachia.
Ameachia, ameachia.
Rudia tena, wameachia, wameachia.
Ameachia, Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Sema tena wameachia, wameachia.
Wameachia, Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Wameachia, wameachia.
Wameachia, Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amen.
Amen.
Imekuwa.
Amen.
Hebu soma kwa sauti. 1 2 3.
Wewe urungu langu na silaha zangu za vita.
Wewe urungu langu na silaha
zangu za vita. Kwa
Hivi ngoja nikuulize. Angalia, Mungu anasema wewe ni wangu. Alafu tapeli moja anataka kuonesha ni wewe ni wewe na Mungu ni Mungu. Hebu sema nimekataa.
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 Mungu huwezi kumtenganisha na mtu aliyemuumba.
Yes.
Huwezi kumtenganisha na mtu aliye
muumba.
Huwezi kumtenganisha na mtu aliyemuumba.
Muumba.
Madhaifu yako ulionayo hayo hayo aliyaona, na uongo mwingi wewe ulionao aliuona, na unafiki ule ule wa kijingajinga aliuona. Ila licha ya hayo yote anataka uwe wake kamili kamili.
Amen.
Na kadiri anavyokusogeza karibu, anataka uwe Mungu furu kabisa.
Amen.
Kwa sababu kadiri unavyosogelea moto ndio unavyozidi kuwa wa moto.
Amen.
Kadiri unavyosogelea moto na unazidi kuwa wa Chuma unavyokitoa nje ya moto na yeye kinakuwa kinapoa.
moto.
Kadiri unavyokisogeza zaidi zaidi na yeye kinakuwa cha moto. Wewe ni silaha yake ya Mungu. Wewe ni silaha za nani? Umenielewa? Umenielewa? Sema katika jina la Yesu. Mimi ni silaha za vita za Bwana. Katika jina la Yesu. Mimi ni sura na mfano wake Mungu. Katika jina la Yesu. Na haikanushiki. Mimi ni mfano na sura yake Mungu. Ni sura ya Mungu. Ni sura ya Mungu. Ha. We nioneshe Mungu. Njoo muangalie kiusa hapa ana sura ya Mungu. Kama hujamuona basi una shida. Una shida. Nani aliwahi kumuona Mungu? Unakuta nani aliwahi kumuona Mungu? Hey. Hey, mwambie we. Hujawahi ni wewe, njoo uone hapa. Mimi ni sura na mfano wa Mungu. Mimi ni sura na mfano wa Mungu. Umeelewa?
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Mwambie mwenzako amezaliwa Mnyakyusa mwenye sura ya Mungu na mfano wa Mungu, na hautamshinda kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema tena, mimi ni rungu na silaha za vita za Bwana.
Okay. Silaha za nini?
Za vita.
Silaha za nini?
Za vita.
Silaha za nini?
Za vita.
Unapewa silaha ikiwa kuna vita. Kama Mungu anaona vita, wewe kwa nini usione? Yaani nyie tu, kwa hiyo nyie mnaonaga vita tu. Mungu anaona vita ndiyo. Yaani Mungu mwenyewe anaona nini? Yaani nyie tu mkiwa mnaombaga tu ni vita vita tu. Mungu anaona vita. Mungu anaona, na kila ushindi unachukuliwa tokea vitani.
Amen.
Fuate Daudi mueleze. Atakwambia nilipompiga Goliath ndio nikawa rais. Wewe unataka kuongea nini? Umeelewa? Mfuate Yesu mwenyewe mueleze. Anakwambia nilipomuua Herode ndio nirudi mjini nikachukua kiti, watu wakaokoka.
Amen.
Haitaka niue. Umeelewa?
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Fata Musa mueleze, anamwambia nilipomuua, nilipompiga Farao na mapigo na aliniacha watu tukaenda nchi ya Kanani, vinginevyo tungeozea kule.
Amen.
Halafu wewe unasema Mungu akiona anaona vita vile vile. Akiona anaona kushinda pale. Na mimi mwanangu naona vile kama Mungu aonavyo kwa jina Yesu. Naona kama Mungu anavyoona. Hebu sema naona kama Mungu anavyoona. Naona kama Mungu anavyoona. Naona kama Mungu anavyoona. Naona kama Mungu anavyoona. Sema naona kama Mungu anavyoona kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu ni mtu wa vita. Mungu ni mtu wa vita. Bwana ndilo jina lake. Mungu ni mtu wa vita. Bwana ndilo jina lake. Kwenye vita anageuka na kuwa Sara, kwenye vita anageuka na kuwa Mariamu, kwenye vita anageuka na kuwa Ayubu, vitani anageuka kuwa Jordan, ili apige akiwa ndani yake Jordan, ili ahukumu akiwa ndani yake, ili afyatue akiwa ndani ya Sara. Umenielewa sasa? Wewe ndo silaha zake. Hebu sema mimi ni silaha za Mungu. Rudia tena, mimi sio Mnyakyusa wa kwenu wa kuroga. Mimi ni silaha zake za Mungu. Unaweza ukairoga silaha? Unaweza ukairoga silaha? Habari njema ni hii, sema kila silaha sasa ya adui zako itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Maana yake imesharogwa tayari silaha yao, ila ya kwetu itafanikiwa vile vile kwa jina la Yesu. Nikileta pigo litafanikiwa vile vile kwa jina la Yesu. Nikileta kombora litafanikiwa vile vile kwa jina la Yesu. Hebu sema imekuwa, imekuwa, imekuwa. Haleluya. Raka pashakapa. Nataka tukamwombe Bwana. Sema tena, mimi ni silaha za vita za Bwana. Rudia tena, mimi ni silaha za vita za Bwana. Mungu akiangalia anasema, za kanisa la kwanza ilikuwa ni nani? Adamu. Sasa Adamu wa kwanza yule aliyezaliwa. Jambo la kwanza, eti Adamu alikuwa anamwomba Mungu baraka. Kwa sababu kama angelikuwa anaomba Mungu baraka ingekuwa imeainishwa, imeoneshwa. Hakuwahi kumwomba Mungu baraka. Kwa nini? Alishushwa na baraka zote za mbinguni. Jambo la kwanza, katoka kwa baba yake. Baba azae kisichokamilika kweli. Baba azae ambacho ni nusu nusu kweli. Baba aumbe alafu aumbe sema nimesahau sikio, aende sikio. Yeye ni Mungu mkamilifu, akiumba naumba kilicho kamilifu, akaweka na baraka zake pale pale. Na haijatosha, akamwambia juu ya nchi na juu ya bahari na juu ya nchi na juu ya anga, hapo utamiliki, utatawala. Unaanza kujiuliza, Mungu wewe unamwambia Adamu huyu atawale ndege wa angani. Angani sijai kuona rais anatawala ndege wa angani. Yaani kwamba una ndege wa angani unawatawalaje wewe? Yaani waza, Mungu umemweka Adamu alafu unamwambia tawala ndege wa angani. Ndege wa angani maana yake nini? Namna alivyomuumba Adamu, alimuona Adamu ana mabawa, ana mbawa za kuruka.
Amen.
Ana mbawa za kumwambia tai, njoo tuongee leo, tuzungumze mambo yetu. Maana yake kama ndege anaruka, na Adam namna alivyoumbwa anaruka tayari. Lugha yake akianza kuongea ndege ndo anamuelewa. Wachawi imeisha kwao. Haleluya. Na ndio maana ukitukuta tuko Elia makapasha tata. Wewe ndo hauelewi, ndege wa angani wananielewa.
Amen.
Eti unashangaa vile mtu anavyoomba. Hiyo lugha Hiyo lugha kwako imekuchanganya. Ili ukimwendea ndege pale nje ukamueleza jamaa alikuwa anaongeaje, atakuelezea mambo aliyokuwa anayaongea. Kwa nini? Tayari ana utawala juu ya anga. Alafu haijatosha, akamwambia nyangumi na vyote vilivyomo kule ndani kwenye bahari, vyote wewe utavitawala. Huwezi ukatawala watu ambao umetofautiana lugha, wanangu, huwezi. Huwezi. Na ndio maana walipokuwa wanajaribu kujenga mnara, wale watu ambao wamemwasi Bwana wanajaribu kujenga mnara, Mungu akaangalia, ingawa wameniasi, si watu wangu, wana lugha moja, wanaelewana, watafika hawa. Maana yake nini? Mtu akiwa na lugha moja ni rahisi kufika anapotaka kufika. Watu wawili hawatembei pamoja isipokuwa wamepatana, na wanapatana kwa lugha moja, kwamba wanaongea, tukisema tunafika, tunafika kabisa. Wakisema wameua, wameua kabisa. Wamenyonga, wamenyonga kabisa. Mwanangu, na wewe una lugha moja na Mungu. Haleluya. Hebu sema nachukua lugha ya Mungu. Nachukua lugha ya Mungu katika jina la Yesu. Nazungumza na viumbe vyote. Nachukua lugha ya Mungu. Nazungumza na viumbe vyote katika jina la Yesu. Sema tena, nachukua lugha ya Mungu. Nazungumza na viumbe vyote. Kondoo. Haleluya. Ukiwa unaomba, kwa sababu tuko kwenye maombi, ukiwa unaomba tumia lugha ya Mungu mwanangu. Tumia lugha. Mungu ana lugha mbili ambazo ni common na zitakupa majibu. Sawa sawa. Hizi lugha Yesu alizitumia. Umeelewa? Umeelewa? Mungu akizaa mtoto anampa lugha yake. Kama vile ulivyozaa Mnyakyusa wa mwilini ukampa Kinyakyusa. Mungu naye akikuzaa rohoni lazima akupe kwanza lugha yake. Kwa nini? Nataka mtoto awe anajua kuita baba baba. Akiita baba muongee na baba. Huwezi ukazaa mtoto alafu ukatae kuwa unaongea naye, wewe sio baba. Kila baba ana kinywa, kila baba anaongea, anafundisha mtoto jambo la kwanza kuongea. Na kule kuomba ni kutusaidia tuongee na baba. Ndio maana unaona ombi la kwanza la wanafunzi wanamuomba Mungu, wanamuomba Bwana Yesu, wanasema Bwana Yesu tufundishe sisi namna ya kuomba. Kwa nini? Tumekuona ukimuomba baba yako, tumekuona ukimuomba baba yako. Na wanasema tufundishe sisi nini? Kuomba. Hebu sema Baba mbinguni, nifundishe na mimi kuomba katika jina la Yesu. Kuomba ni kuongea. Bosi wako ambaye ana maelekezo ya maisha yako yote. Umenielewa sasa? Umenielewa? Na ndio maana hata Yesu alipowakubalia ombi lao, wanataka wafundishwe nao kuongea na nani? Na baba yao. Alisema ombeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Ni baba yao si baba yao? Baba yao si baba yao? Kwa nini asingelisema ombeni hivi, mwambieni mtendaji wetu uliye mbinguni? Au akasema ombeni rais wetu uliye mbinguni. Cheo kikubwa kuliko vyeo vyote ambavyo alivyonavyo baba yetu ni baba. Hebu sema ni baba. Ndio maana baba anaheshimiwa licha ya tabia alionayo, vile alivyo navyo, ufupi alivyo navyo, nguo alionayo, awe mchafu, awe mubaya, awe mlevi, ni baba yako, unabidi muheshimu. Siendo aliyekuweka hapo. Bila yeye usingekuwa hapo. Ukimwona mtu yeyote anamdharau baba yake, jua ni kichwa maji, haelewi anachokifanya. Kwa sababu kila baba amebeba baraka ya mwana. Hebu sema katika jina la Yesu, napokea baraka kwa damu ya Yesu. Napokea baraka kwa damu ya Yesu. Baraka ya baba yangu itakuwa juu yangu. Baraka ya baba yangu itakuwa juu yangu. Haleluya. Mwambie mwenzako karibu kwenye nyumba ya Mungu, na leo utaomba baba yako aliye mbinguni. Mwambie utamuomba baba yako aliye mbinguni. Kama mnavyojua ni wiki letu la kumuomba Bwana. Ni siku zetu za kumuomba Mungu. Kila mtu ameangalia maisha yake akasema no, kuna mahali natakiwa niwe. Kuna mahali natakiwa nifike. Wale tu waliochukuliwa nyota zao na vibali na maisha ndo anayejikatia tamaa. Ila wale ambao hawajachukuliwa nyota, akili yake bado imo, anasema hata nianguke mara saba nitaamka tu. Nitaamka tu. Hata muniueje hamjaniua mimi nimo tu. Huyo hajachukuliwa nyota.
Huyo hajachukuliwa akili yake. Kwa sababu aliyelogwa akarogeka anakuwa mpumbavu kuelekea anakotakiwa kwenda. Umenielewa? Umenielewa? Kwa maana kushindana kwetu sisi, nyie mnashindana, ila aliyeshindwa hawezi kuendelea. Ambaye hajashindwa anasema hata kama nipiga ngumi za kutosha hizi mimi nakuja tu bado. Maana yake huyo hajashindwa. Kwa sababu mtu akishindwa ishara yake ni kunyosha mikono, mimi nimeshindwa kweli. Huyu wewe hujashindwa, usema nakataa kushindwa kwa damu ya Yesu. Sema tena, nakataa kushindwa kwa damu ya Yesu. Ninapenya kwenye njia yangu, kwenye barabara yangu, kwenye kazi yangu. Sema napenya kwa damu ya Yesu. Haleluya. Na ndio maana usipoomba wewe unikomoi mimi. Unajua, narudia tena. Na I think I used to say this, mimi sitengenezi washirika. Sijapewa upako wa kutengeneza mshirika. Sina huo upako, na nilimwomba Bwana sitaki washirika. Ila nataka watenda kazi, watu wa Mungu, ambaye akitoka hapa akaisimamie familia yao, asimamie ukoo wao. Yaani akizungumza jambo kwenye ukoo, ukoo uitike. Akizungumza sema nataka dada yangu sasa hivi afaulu mitihani yake, hata kama hataki afaulu. Yaani iwe vile vile alivyosema. Nataka akitoka pale, ukisema kila mchana msumbua mama yangu afe na kufa, afe kweli. Kila anayesumbua baba yangu aharibikiwe na aharibikiwe kweli. Ndio watu nao watengeneza. Mimi si ndio maana hunitishi na sadaka yako iwe kubwa iwe ndogo iwe nini. Sina shida na sadaka. Na shida na mtu ambaye anataka aende anakotaka kwenda. Na nikimwona mtu mzembe mzembe inaniuma sana. Sema hii la kufukuza kanisani takiwi kulepo. Nini la kufukuza? Kwa nini? Atakuja afe hapo njiani aseme na mimi nilikuwa na wale, wale. Mbona wao wako kule? Wewe uko je? Nilikuwa na wewe. Hebu sema tumekataa. Sema tumekataa. Sisi tunatengeneza askari anayejua kufyatua. Penya mahali unapotaka kwenda na hakuna atakaye kuzuia kwa jina la Yesu. Haleluya. Sijaiona watu kanisa ina location, ni nyie tu. Ukiuliza ni nini hichi? Huyu bibi anakuja mpaka ukesha. Nini hichi? Maana yake kuna mahali anataka penye yeye na watu wake. Kuna mahali anataka afike. Sasa Mungu ana kawaida kutengeneza maaskari wake ili wavute wale wazembe wazembe. Tunataka tuvute wazembe walio kwenye makanisa mengine mengine wale. Na tuwavute tuwasogeze nao mahali. Kwa hiyo Mungu lazima atengeneze mashujaa wachache ili wajaze kombora makombora. Na ndio maana wenye silaha ni wachache kuliko wasio na silaha. Umeelewa? Wenye silaha kuliko wasio, ila raia ni wengi. Wanajeshi wa kwenye hao wachache uwemo mwanangu. Mavuno ni mengi ila watenda kazi ni wachache. Hao wenye silaha kwenye hao wachache uwemo. Hebu sema kwenye hao wachache nitakuwemo kwa jina la Yesu. Nitakuwemo kwa jina la Yesu. Nitaibeba familia yangu, tabeba watoto wangu, tabeba wakuu wangu, tabeba familia yangu na nchi yangu kwa ujumla katika jina la Yesu. Naipeleka pale Bwana alipoandaa. Napeleka pale Bwana alipoandaa kwa damu ya Yesu. Piga kelele, sema amen. Umenielewa? Hujanitafuta. He! He! Askari anatakiwa atafute bosi wake, sio bosi atafute askari. Amekuelewa huyo? Ukiona bosi amekutafuta uje jiulize mara mbili, ni kushutiwa au ni kuishi? Ndio maisha yanavyoenda. Umenielewa? Sawa sawa? Siku moja niwaambia ilivyokuwa, siku hiyo baba, mimi nimetoka hapa ibadani nakutana message ya baba. Ambia ukitoka hapo nitafuta. Nilikuwa nimefunga sikufungulia. Nikarudi tena kuomba. Nini hichi? Ni amani. Ukiona boss ametafuta, nenda rudi kaombe. Nikaanza kuomba, nini hiki? Kama baya ligeuke mwanangu. Mungu ingia kwenye moyo wa baba, geuza kama baya lirudi. Baadaye nikakuta ni amani. Umeelewa? Umeelewa? Na mimi najua mawazo anayotuwazia baba ni mawazo mema ya kutupa tumaini siku za usoni mwetu. Haleluya. Ni mawazo ya kutupa nafasi siku za usoni. Ni mawazo ya kutupa umiliki siku za usoni. Na asiyeona leo mwanangu, mwambie subiria kesho utaona kwa jina la Yesu. Umenielewa mwanangu?
Sawa sawa kamanda. Kamanda uko tayari? Askari upo tayari? Haleluya. Nataka tukamwombe Mungu. Nataka tukamwombe. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Kila baba anakuaga na furaha anapomuona mtoto wake ametoka kwenye kukamba kamba akatembea. Baba anakuwa na furaha sana. Kila baba anakuwa na furaha anapomuona mtoto wake ametoka kwenye kulialia, naomba nisaidie baba, baadaye ameweza kujisimamia. Unajua si zamani wakati tunasoma shule ulikuwa unakuja tu baba unalia, baba wamenipiga, wamenipiga. Ila unapoanza kusikia wewe ndio umepiga, yani anaanza kuwa na furaha, kumbe huyu anaweza kujilinda, kwa sababu kupiga maana yake unaweza kujilinda. Umenielewa? Mwanangu, pokea huo ulinzi mkamilifu wa Mungu kwa jina la Yesu. Adui zako wote wawe mikononi mwako. Hebu sema adui zangu wote. Zangu wote watakuwa kwenye mikono yangu. Nitawapiga kwa mkono wa Bwana, kwa maana mkono wa Mungu ndio mkono wangu. Napigana kwa mkono wa Mungu katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Rudia tena, sema amen. Na aliyedhani amekukwamisha, mwanangu nisikilize. Ukiona mtu sijui mambo kama hayaendi, kimbilia kwenye mkono wa Bwana ulio hodari. Kwa sababu mikono mingine sio hodari. Mkono wa Bwana pekee ndio hodari. Umenielewa? Umenielewa? Unapomkimbilia Bwana inaonekana wewe una akili. Kwa nini? Wao waliye na Bwana wako huru kweli kweli. Kwa unapokimbia kwa Bwana inaonekana wewe una akili. Jambo la pili, inaonekana unamjua baba yako. Sasa sisi tukipigwa tunakimbilia kwa baba. Wewe ukipigwa unapoteana kabisa, hawakuoni katikati, hawakuoni. Yeye asema huyu hajui. Yaani mwenzako nikiona baya naacha kitanda nalala nyumbani mwa Bwana. Na Bwana nini huko mwanangu, kwa maana kwako ni salama. Waulize hata mimi nimekesha siku zote. Yaani maana yake nini? Ukiona kuna hatari inakuja, wewe unalala mahali paliko salama. Sasa wewe unakomaa pale pale, mwanangu badilika, wewe ni askari. Hebu sema mimi ni askari wa Mungu. Katika jina la Yesu ninasimama kwenye ulimwengu wa roho kama aliyeaminiwa na Mungu, mbeba silaha wa Bwana katika jina la Yesu. E Bwana, umenisaidia kuchagua mawe matano, ila sasa tena nisaidie nani wa kupiga, mahali pa kupiga, wapi pa kupiga, nimfuate, nimwendee, nipamike wapi? Hebu sema napenya, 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 napenya kwa damu ya Yesu. Haleluya. Raha kuwa askari. Namjua kijana mmoja aliyekuwa anajulikana kama mchunga ng'ombe tu porini porini, hajulikani na mtu yeyote. Yule kijana ila anajua kufyatua risasi zake. Anajua kwamba simba akija nitamkamata wapi na aishiwe nguvu ni mbonde. Anajua kwamba dubu akija nitashinda nao ni wakamate. Yule kijana hana hela, hana hela, hana hela, hana hela, ni mchungaji ng'ombe, yani ni maskini wa kutupa. Nyumbani kwako ndo katoto akana heshima kabisa, ambia wewe kaaga polini tu, yani wewe wanyama wanakufaa. Ila kanajua kufyatua silaha. Mwenye silaha msubirie kesho yake itakuwa imeng'aa sana. Ndio maana maandiko yanasema vaeni silaha zote za Mungu. Yaani ukivaa silaha zote za Mungu, kwa nini ni za Mungu, sio za shehe, sio za serikali ya Tanzania. Mimi navaa silaha za Mungu, za Mungu ziko juu sana. Utanikuta juu kesho. Nasema utanikuta juu kesho wewe. Wewe endelea kuvaa. Ndio maana kalipopewa silaha za mheshimiwa Sauli, kakasema hapana, hizi hazinifai, hizi achana nazo, mimi siwezi kuvaa hizi silaha. Wamekapa magwanda, wamekapa na bastola, akasema hii itanichelewesha. Bastola mpaka nilenge kwenye kifua saa ngapi? Chukua silaha ulizopewa na Bwana. Haleluya. Umeelewa wewe? Umeelewa wewe? Hebu sema kwa damu ya mwanakondoo ninapenya mlango ambao wengine hawapenyi. Ninapitia mlango, navaa silaha ambazo wengine hawazivai. Ninavaa silaha ambazo wengine hawazivai kwa damu ya Yesu. Hebu sema napenya, napenya, napenya. Napenya tena kwa damu ya mwanakondoo, kwenye biashara, kwenye kazi, kwa watoto wangu, kwenye familia, kwa jina la Yesu. Haleluya. Wewe, huyo kijana ni maskini, hana kitu, ila kanajua tu, kamepewa kondoo wa baba yake, kanachunga kondoo wa baba. Kanachunga kondoo wa nani? Tena kundi dogo, ila kanachunga kondoo. Kwenye kuchunga zile kondoo, cha muhimu tunachoiona kanajua ulinzi, kulinda kondoo. Wewe Mungu amekupa familia yako, watoto wanakuacha hivi hivi na una amani hivi hivi. Hebu sema nakataa. Nakataa. Na hii kitu inatakiwa ikupe hasira ili usimame mahali pa Mungu, sema hakuna. Mimi umenitoa kwenye hii familia, nasema nataka niisimamie hii familia, watake wasitake. Nataka niisimamie hii familia, watake wasitake, naisimamia familia. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Mwenye nguvu rohoni ana nguvu mwilini. Asiye na nguvu rohoni ni powerless hata mwilini. Kaulize tajiri yeyote unayemjua ana maduka matatu manne au matano, muulize wewe, alafu asipokujibu, najua hawezi kukuambia sawa sawa, ila chukua tu taarifa za majirani jirani wake na nini, ndio watakupa details, wanajua analala saa ngapi, anaamka saa ngapi, anakujaga saa ngapi, nini kinatokeaga. Utagundua kwamba na yeye ana nguvu ya rohoni. Niulize nini? Kwa sababu hata aliyeamka saa 9 ni nguvu ya rohoni iliyomwamsha. Wewe unakuwa mara ghafla unasikia kuna mtu anakupiga kibao pa, amka kaombe. Ni nguvu ya rohoni imeitoa huko. Umeelewa? Yesu alienda kufunga siku 40, alijipeleka mwenyewe. Maandiko yanasema Roho akamchukua nyikani siku 40. Maana yake it is a spiritual power that takes someone to up. Ni nguvu ya rohoni au mnyanyua mtu impeleke mahali anapotakiwa kwenda. Na sisi mwanangu tunayo hiyo nguvu ya rohoni. Na sisi tunayo kwa jina la Yesu. Hebu sema mimi ni mtu asili yake wa mbinguni. Nina nguvu ile ile ya rohoni. Leo ninaamka kwa jina la Yesu. Nakwea, nakwea, hebu sema nakwea. Nakwea, nakwea kwa jina la Yesu. Sema tena nakwea kwa jina la Yesu. Sitamwomba mtu kitu. Sema sitamwomba kitu mtu. Atanipa mwenyewe. Atanipa mwenyewe. Hicho kiwanja atanipa mwenyewe. Kwa bei yangu mimi, kwa maamuzi yangu mimi, atanipa mwenyewe kwa jina la Yesu. Hebu sema nakataa kuomba mimi. Siombi mtu mimi. Nina ruhusa ya kumuomba Baba peke yake. Sina ruhusa ya kumuomba mtu. Mtu atanipa mwenyewe. Hebu sema atanipa. Rudia tena atanipa. Rudia tena atanipa. Wawe ni watu uliowachukua mateka, utanipa. Iwe ni mega cha utanipa. Mimi nakwambia mwanangu utapewa kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Chochote cha kwangu kinakuja kwa jina la Yesu. Hakuna kuzuia. Hakuna kuzuia. Nina nguvu ya rohoni. Nina nguvu ya rohoni yenye kuhamisha watu kwenye hiyo nafasi kwa jina la Yesu. Haleluya. Na mimi nikwambie jambo. Hela haiwezi kukutunzia hiyo nafasi. Ndoa nzuri haiwezi kukutunzia hiyo nafasi. Haiwezi kukutunzia hiyo nafasi. Umenielewa eh? Umenielewa? Ila nguvu ya rohoni itakupa hiyo nafasi na itaitunza. Umenielewa mtu wa Mungu? Haka kajamaa hakana kitu, ni kakapuku tu, na nyumbani kwao kila mtu anakafukuza, yani kila kijana akafukuza. Ila kakiwa porini kanajidai na simba na dubu. Kanasema ewe dubu njoo na dawa yako. Ewe simba njoo na dawa yako. Baadaye siku moja kakapata nafasi. Kakamwona mtu anayefanana na simba, mtu anayefanana na dubu, anaitwa Goliati. Kakasema huyu ndiye anayewatukana nyie. Huyu ndiye anayewatukana. Mimi huyu porini nachezaga naye sana tu. Porini hawa ndo saizi yangu. Ila nikijaga kwa najifanya kama mstaarabu sana, ni kwa style, kwa sababu wewe ni kaka, wewe ni dada, wewe ni baba, wewe nakustai tu, wewe ni mzee wa kanisa, nakustai. Kalipomuona mtu anayefanana, anafanana na simba anayewakabili, anafanana na chui anayewakabili, anafanana na dubu anayewakabili. Yani kwa asili ni mnyama, kwa asili ni umbwa, kwa asili mnyama. Hata yeye mwenyewe anakuja sema, jamani, mnaniletea haka kajamaa kapiga na mimi. Yani mimi ni umbwa. Yani yeye mwenyewe anajiona ni mnyama vile vile.
Sasa Daudi alipata nafasi ya kumwendea nini? Kwa nini? Aliona kumbe simba ni mkubwa kuliko huyu mnyama. Yesu umbwa. Yesu umbwa, mimi nakabiliana na simba. Akamwendea vile vile alivyo kwa jina la Yesu. Hebu sema na leo na wakabili kwa jina la Yesu. Sema na leo na wakabili kwa jina la Yesu. Na wakabili kwa jina la Yesu. Na alipompiga huyo umbwa, alipopiga huyo umbwa akachinja na kichwa chake. Kile kichwa ni Sauli aliyemuondoa kwenye madaraka. Maana yake nini? Chinja, ondoa vichwa wanaotakiwa uwe mahali pa uwepo kwa jina la Yesu. Hebu sema naingia mahali pangu kwa jina la Yesu. Ewe simba, ewe dubu, ewe simba, ewe umbwa, mnyama yeyote aliye kwenye nafasi yangu, sema ondoka, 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 na kuchinja kichwa na kata kichwa kwa jina la Yesu. Sema tena, na kukata kichwa kwa jina la Yesu. Haleluya! Si kama naongea na mtu. Watu wote wenye nguvu za asili kushindana na viumbe ambavyo wengine hawavioni kama viumbe. Juzi tulikuwa kwenye mkesha. Tumemaliza kama saa 9 tumemaliza. Nasikia sauti ya nyau. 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 Nikauliza iko wapi? Nyau iko kanisani. Nyau. Kasema ndo mwenyewe. Nikamwendea. Hawezi kunikimbia, mimi ndo mwenye nguvu, akimbia anapata nguvu wapi? Nikachukua chuma, hebu sema chuma. Piga moja tu, yani nilikishusha taratibu, sikujua kama amefariki. Taratibu tu kafariki. Nikasema si mnyama wa kawaida, si nyau wa kawaida. Nyau gani aje kwenye maombi? Nyau gani alivyokuja tumemchakaza rohoni na mwilini kaja. Cha ajabu, cha ajabu. Yule nyau nilivyoona amekufa kwa kani kadogo, nikamwongeza kubwa yake, sema ufe na wazazi wako na ndugu zako jina la Yesu. Nikamtupa kwa hali. Oya, dakika 3 hazikuisha. Nikaenda kuangalia kama yupo, hayupo. Umeelewa? Jana tukaja na kina Pastor Jaffe, waambia nilimweka hapo. Wakatafuta, wakatafuta, hayupo. Nini? Nyau wa kichawi. Mimi na uwezo wa kumuona mnyama nikamwendea, kwa sababu asili yangu ndio ile ile ya kina Daudi. Unamwangalia mnyama si mnyama, mwendee kwa jina la Yesu. Mwendee kwa jina la Yesu. Walipoona wameshindana na Danieli hawajamweza, wakamwandalia simba. Wakamwandalia simba ambaye hajara mnyama huyo, wakamwandalia simba. Lakini asili tulionayo ni ya kushindana na simba na kuwashinda. Tunashinda makucha yao. Hebu sema wawararue wao kwa wao. Simba yule aliyeandaliwa hajala siku nyingi kwa ajili ya Danieli, walipowaweka wale ambao sasa mfalme alipowachukua wale ambao wamemweka, yule simba alikuwa na nguvu za ajabu juu yao, akawararua hata kabla hawajafika chini, ashawamaliza wote. Na mimi nasema huyo simba aliyemwandaa awararue wao kwa jina la Yesu. Sema huyo mnyama waliyemwandaa awararue wao kwa jina la Yesu. Sema awararue wao kwa jina la Yesu. Hey, nyie kitu ambacho hamjajua. Nyie kitu ambacho hamjajua, asili na nguvu tulionayo inazidi wao wanavyoona. Na sisi tuna uwezo wa kuona kuliko wanavyoona. Yesu akamjibu yule Herode mfalme, akamwambia huyo mbweha anayenitafuta, huyo mbweha mwambie leo na kesho nawaza huyu Yesu unamuitaje mtu mbweha tena kwa dharau? Basi ungemuita hata simba, ungemuita hata simba basi. Alipomwangalia akampima, akaona hata level za usimba hajafika huyu, bado ni mbweha. Namwambia leo, mwambie huyo mbweha, hebu sema wewe mbweha uliye juu ya Tanzania, ewe mbweha uliye na sura mwanamke, ewe mbweha uliye na sura mwanamke, leo nakujia, leo na kesho namaliza kazi na nitakujia. Haleluya. Hey, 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 hey. Alipomuona ni level ya mbweha, hakutaka aende, kwa sababu yeye ni simba wa kabila la Yuda. Walau ungeniletea hata simba kama Daudi. Akasema leo na kesho namaliza, kesho nitakuijia. Unajua alimwijiaje? Akasubiria vijana wake tu, vijana wake tu, vijana wake tu Yesu. Yani Yesu hakwenda mwenyewe. Baada ya siku kadhaa Herode akaamua vijana wao, kijana mmoja akamwendea akasema nakuijia wewe leo, chango ikukamate ufe, na akafa kwa jina la Yesu. Na mimi nasema kila anayekuinda wewe hatofanikiwa. Haleluya. Hiyo mbwa inayokuinda itafanikiwa. Hebu sema wewe mbweha unayeniinda utafanikiwa. Mbweha unayeniinda utafanikiwa. Na leo nakujia kwa jina la Yesu. Nakujia kwa jina la Yesu. Nimevaa silaha zote za Mungu. Nimevaa silaha zote za Mungu. Nimevaa silaha zote za Mungu kwa jina la Yesu. Hebu sema nakuja. Rudia tena, nakuja na mahali pangu na miliki kwa.
Kwa damu ya Yesu. Rudia tena, nakuja. Haleluya. Mimi nikwambie, ukimwona mtu hapa anaondoka anaenda kanisa lingine, mshukuru Mungu, mwambie alhamdulillah. Oh, haleluya Yesu. Kwa nini huyu angetufia hapo njiani? Kwa namna sisi tulivyo maskini, hata tukipiga sema ni wale, wakati sisi tuko kule wewe. Ukimwona mtu amezimia, yani tumepiga mtu akazimia, hajapigwa na sisi. Sisi tukipiga tunaua kabisa. Sisi tukipiga tunaua kabisa. Majeshi, majeshi. Yakipiga majeshi. Yakipiga majeshi. Ukiona aliyepigwa akazimia hajapigwa na sisi, wametusingizia. Ukiona aliyepigwa akazimia amepigwa, hajapigwa na sisi. Atakuwa amepigwa na TAG huko, hajapigwa na sisi. Sisi tukipiga tunaua kabisa. Hebu sema na leo tunaua. Na leo tunaua. Sema na leo tunaua. Na leo tunaua kwa damu ya Yesu. Sema tunaua. Haleluya. Washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Toka mbinguni Bwana atawaponda. Toka mbinguni Bwana atawaponda. Atakuja kwa radi. Ukipigwa na radi huwezi pona wewe. Ukipigwa na radi huwezi pona wewe. Radi ni umeme unaotokea mbinguni kuja duniani. Radi ni umeme unaotokea mbinguni kuja duniani. Huwa hautengenezwi Kidatu huu. Huo umeme hautengenezwi Songasi, hautengenezwi Dar es Salaam. Ni umeme unaotokea mbinguni. Bwana atakuja kama umeme na atawaponda wote. Haleluya. Yesu sema nawaponda, nawaponda kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema mimi ni yule ambaye Bwana amemweka duniani kwa ajili ya makusudi yake. Mimi ni yule ambaye Mungu amemweka kwa ajili ya makusudi yake. Hata kufa, hata haribikiwa, hata vunjika kwa jina la Yesu. Ni yule ambaye Bwana amemweka kama silaha yake. Ni yule ambaye Bwana amemwamini. Mimi ni yule ambaye Bwana amemwamini aichunge familia yake, achunge watoto wake, achunge biashara, achunge kazi, achunge na Watanzania. Mimi ni yule ambaye Bwana ameniamini niwavushe watu wangu, nivushe familia yangu, nivushe ndugu zangu. Mimi ni mtu yule ambaye Bwana ameniamini. Haleluya. Hey. Ukubwa wa rohoni hauangaliwi kwa vitu mtu alivyo navyo vya mwilini. Wachawi na waganga na wasoma nyota wao wana uwezo wa kuroga akili yako ili iangalie vitu vya mwilini. Sisi hatulogwi. Sema silogwi. Silogwi. Unajiuliza, sema rais ana vitu vyote, ana nchi, ana kila kitu, ila anaenda kwa kaganga kamrogee na hakana nyumba, kako kwenye nyasi nyasi hivi nini? Maana yake wenye mamlaka za rohoni si wamiliki wa nchi, na sio lazima utakuta na maisha fulani ya kimaskini, lakini roho Mungu ni moto rao. Kwa hiyo kwenye hiyo silaha yake kuna moto, na huo moto ndo Mungu mwenyewe. Kwenye hiyo silaha yake kuna moto, na huo moto ni shaka pakata rakapakapa eria mashakapa eria masokoto eria mashakapa. Sema naachilia moto yanda kapasimama, naachilia moto yanda makapa, naachilia moto shakatakapa eria makapa, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto.
Moto naachilia moto, naachilia moto, makepebe shababa lababa eri baba raka pataba maka palaba shababa eri baba shababa raka palaba eka pataba baba Yababa shababa raka palaba yababa shababa raka palaba yanda kapalaba eri baba shababa yaka patata eri baba shababa.
Uteketeze vichaka, teketeza milima, teketeza vichaka, teketeza milima. Shanda kapakapa eria makapa, yeusha, yeusha chuma, yeusha bati, yeusha shaba eria makapata eria mashanda kapa eria makapa, yeusha dhahabu eria makapata shando koposokoto eria makapa shaba.
Natema moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, napanda, napanda, napanda kama silaha, napanda kama silaha, baba shababa kapatata, naenda kama silaha, napanda kama silaha, baba shababa heri baba shababa, napanda kama silaha Bwana, napanda kama silaha Bwana, napanda kama silaha Bwana, na wafyeka wote, wakatakata wote, na waponda vichwa, baba shababa heri baba shababa leka palapa maka sharaba.
Omba, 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 omba. Imasakata erebosokoto erebosokoto eria masakapalama erebosokoto eria makapalama eria mashabalama yando koposokoto eria masakapa eria makapasata eria masakoto eria masaba. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mimi ni silaha za vita za Bwana katika jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Mimi ni silaha za vita za Bwana. Katika jina la Yesu. Kwa mimi nitavunja vunja, kwa kutumia mimi nitaharibu haribu, nitateketeza kwa jina la Yesu.
Kwa mimi nitavunja vunja, kwa kutumia mimi nitaharibu haribu, nitateketeza kwa jina la Yesu.
Mimi ni silaha za vita za Bwana.
Mimi ni silaha za vita za Bwana.
Hebu kaa kidogo, kaa kidogo alafu tuombe. Kaa kidogo. Malizia hilo andiko.
Kwa wewe nitawavunja vunja mataifa.
Kwa wewe Sikiliza, ili avunje kwa hii silaha ambayo ni wewe. Kwa wewe atafanyeje?
Atavunja vunja.
Atafanyeje?
Atavunja vunja
mataifa. Hebu sema atavunja vunja mataifa.
Atavunja vunja mataifa.
Kumbe ni Mungu akitazama anamuona Paulo ni silaha yenye nguvu ya kuvunjia taifa. Sio mtaa.
Sio mtu.
Paulo leo ukifyatua kombora, anayekuhusu akiwa Marekani, taifa lifyatuliwe aje, alete baraka yako, alete kazi yako.
Amen.
Hata kama yuko Saudi Arabia kule, anampa nguvu rais wetu kukifyatua ile silaha inafyatua mpaka mataifa. Sio taifa, mataifa.
Amen.
Umenisikia?
Amen.
Umeelewa hiyo?
Amen.
Hebu sema kwa mimi navunja vunja mataifa.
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 Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Navunja vunja mataifa.
Navunja vunja mataifa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Endelea kidogo,
Na kwa wewe nitaharibu falme.
Na kwa wewe Nitaharibu falme.
Na kwa wewe nitamvunja vunja farasi.
Na kwa wewe Nitamvunja vunja nani huyo?
Farasi.
Yaani mnyama anayemtegemea. Mnyama anayemtegemea. Kisha nikaona mnyama ametoka kuzimu, ametoka katika shimo, ametoka kuzimu, anakuja. Kumbe ana jina joka. Ni mnyama lakini ila ni joka, ni mnyama ila ni joka. Unagundua kwenye sayansi huwezi ukamkuta joka yuko kwenye mnyama. Yaani sayansi inakataa kwamba usome. Mimi nimesoma mwanangu, mimi najua kabisa kwenye zile grupu za wanyama nyoka hayumo, joka hayumo humo ndani. Zile grupu za wanyama. Yaani huwezi ukamchukua ng'ombe ukamkalisha kwenye grupu moja nani na mjusi au na nyoka. Ni wawili tofauti. Na angalia kwa hiyo kisha nikamuona nani? Mnyama. Mnyama wake anayemtumia sasa hivi ametumia nani? Farasi. Lakini sema au nikusomee hii kitu. Can I read for you? Wangapi wanasema sasa hivi niko tayari, mimi nataka hii uniongezee hii risasi hii. Nifyatue kimaana maana.
Amen.
Wanataka ufyatue kimaana maana? Wacha nikuoneshe, nikuongezee. Nikuongezee mwanangu, raka pasha katapa. Kitabu cha Ufunuo, ngoneshe. Soma kitabu cha Ufunuo sura 20. Haraka haraka mwanangu.
Mstari wa kwanza. Kisha nikaona malaika, mstari wa ngapi?
Ngoja. Angalia kitu hapo, nikuoneshe kitu. Hebu sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Angalia Ufunuo sura 11. Ufunuo sura 11. Ngoja tuanzie mstari wa 3.
Wa 3. Ufunuo sura 11 mstari wa 3 nasema, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili.
Angalia. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wangapi?
Wawili. Nao watatoa unabii siku 1260.
Anzia mstari wa 4. Hao mashahidi ni wangapi?
Wawili.
Ni watu. Mstari wa 5, anzia mstari wa 5, twende haraka haraka. Kuna kitu nataka nikuoneshe.
Na mtu akitaka kuwadhuru,
Mtu akitaka kuwadhuru,
moto hutoka katika vinywa vyao.
Nini kinachotoka?
Adui zao. Moto.
Nini kinachotoka?
Moto.
Huo moto unatokea wapi?
Vinywani mwao.
Kwenye nini?
Vinywa.
Si ndio wewe, si ndio silaha sasa? Nimekwambia kila silaha inatoaga nini?
Moto.
Kila silaha inatoa nini?
Moto.
Mtu akitaka tu kuwadhuru, anataka dhuru mwanae, biashara, kazi, moto. Hebu sema moto.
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 Hutoka wapi?
Kinywani mwangu.
Hutoka wapi?
Kinywani mwangu.
Ai. Hebu sema tena moto.
Moto.
Utatoka kwangu.
Unatoka kwangu. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa.
Sikiliza, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui Adui Leo mwanangu, huo moto leo umule adui yako kwa jina la Yesu.
zao. zao. Amen.
Umule adui yako.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo imepasavyo kuuawa. Anatakiwa afe hivyo kwa moto.
Amen.
Afe. Sema afe.
Afe.
Mpaka mnamhurumia. Afe.
Afe.
Hivyo sawa, hapo sawa. 6.
Hawa wana amri ya kuzifunga mbingu.
Hao wao sasa wana amri Ya kuzifunga mbingu ili mvua isinye katika nini?
Ya kuzifunga mbingu. Ili mvua isinyeshe katika siku za unabii.
Mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Wakiwa wanaongea mvua inasikia na inawatii. Subiria mvua nifike nyumbani na utasubiri. Wakiwa wanaongea, akitaka amule adui yake, mvua na jua na nini vinasimama ili mtu aliwe.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Elia alipotaka amule Ahabu akasema mvua subiria kwanza, usinyeshe. Taka nimule Ahabu na alike kweli.
Amen.
Aliliwa kuliwa?
Aliliwa.
Aliliwa Ahabu akuliwa?
Aliliwa kama
Aliliwa. Wana amri ya kuzifunga mvua na wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa nini?
damu.
Kuwa damu. Akina Musa hao. Akina Musa hao. Yaani wana amri ya kugeuza iwe nini?
Damu.
Ehe. Na kuwapiga, sema kupiga, kuipiga nchi kwa kila pigo.
Na kuipiga nchi kila pigo, kila watakapo.
Kila watakapo. Kila watakapo.
Wanapotaka.
Kila.
Leo nimetaka.
Leo na umetaka eh? Leo na umetaka eh?
Nimetaka.
Umetaka leo eh? Umetaka leo eh? Hebu sema leo nimetaka.
Leo nimetaka.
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 Na wapiga kwa jina la Yesu.
Nawapiga kwa jina la Yesu.
Nimetaka kwa jina la Yesu.
Nimetaka kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 7 ndio wa muhimu sasa.
Hata watakapomaliza ushuhuda wao,
Hata watakapomaliza ushuhuda wao, yani ehe,
yule mnyama atokaye kuzimu,
yule mnyama atokaye kuzimu ni nani huyo?
mnyama, mnyama, mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, nao,
Hebu sema nani huyo? Nani huyo? Ehe, atoke wapi? Ehe, atafanya vita? Anafanya nini?
vita,
Umegundua nini hapo? Hebu sema vita nao.
vita nao.
Ah, mwambie njoo.
Njoo.
Mimi naona kama Mungu anavyoona. Na mimi naona kama Mungu anavyoona.
Anavyoona.
Mungu anaona mimi ni silaha zake za vita. Halafu ona wewe unataka ufanye vita nao. Mwambie njoo.
Njoo.
Na leo mwanangu kawapige kama utakavyo kwa jina la Yesu.
Sasa amen.
Hebu sema napiga kwa kila pigo kama nitakavyo katika jina la Yesu.
Napiga kwa kila pigo kama nitakavyo katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na leo ngoja nikwambie, ukipiga hivi utashangaa yule mnyama aliyesababisha umaskini kwenye familia yenu leo ataondoka na watu wataanza kuwa na maisha.
Amen.
Wataanza kuwa na fedha.
Amen.
Wataanza kuwa na maisha.
Amen.
Tangu nilipopigaga hiyo kitu, mama yangu milango yake ilianza kumfungukia. Sio tena kunipigia simu, baba baba, unajua sina hela, sina nini. Ah, sasa hii kitu haiwezekani. Haiwezekani.
Amen.
Mama akiwa pole na nchi mzalie impe, imhifadhi.
Amen.
Umenisikia?
Amen.
Umenisikia?
Amen.
Yaani sasa hivi yeye ndo anajenga. Kwa nini anajenga? Sio apige simu jamani, anapigaga simu akiwa ametokea mambo makubwa labda ya kirohoroho ya kikubwa yale. Nini? Nilishafyatua yani na leo tena naongezea mule mule. Piga kwenye mshono mule mule. Hebu nasema naponda, napiga kwa kila pigo.
Piga
Anayetengeneza umaskini, anayetengeneza kuibiwa, anayetengeneza kuibiwa, anayetengeneza kudhulumiwa.
anaenda kuibiwa, anaenda kuibiwa, anaenda
Hebu sema naponda, naponda kwa jina la Yesu.
ponda na ponda kwa jina la Yesu.
Una watu na wadai na hawezi kukupa. Una watu wanadai hawezi kukupa. Leo naponda humo humo. Hebu sema napiga kwa jina la Yesu.
Napiga kwa jina la Yesu.
Sema tena napiga kwa jina la Yesu.
Napiga kwa jina la Yesu.
Nini? Huyu ni mnyama. Hebu sema mnyama.
Mnyama ametokea kuzimu.
Ametokea wapi? Nyie wa kwenu anazaliwa kutokea kwenye tumbo. Anasukuma ng'ombe mwenzie. Huyu yeye, huyu mnyama anayekuja kushindana nao ametokea wapi?
Anasukuma kutoka kuzimu. Anasukumiwa kutoka kuzimu.
Katokea wapi?
Kuzimu.
Hebu sema leo namsukuma namrudisha kuzimu.
Namsukuma namrudisha kuzimu.
Sema tena namsukumia kuzimu kwa jina la Yesu.
Namsukumia kuzimu kwa jina la Yesu.
Na arudi akiwa hai, ameshavunjika vunjika pembe zake, nguvu zake, mikono yake ishakata shika. Yes. Sasa sema eh. Rudia sema eh. Leo nashindana nao kwa damu ya Yesu. Sema nashindana nao kwa damu ya Yesu. Nashindana nao Kwa damu ya Yesu. Rudia tena, nashindana nao. Haleluya. Sasa hebu sema nikuoneshe tena. Huyo ni nani? Mnyama. Hebu sema mnyama. Ufunuo sura 13 anzia mstari wa kwanza nikuoneshe. Anzia hapo nikuoneshe. 13. Haraka haraka. Mimi nasoma.
Kisha nikaona mnyama
Kisha nikaona mnyama.
akitoka katika bahari.
Ni mnyama mwanangu. Wa kwanza tumeona anatokea wapi?
Katika bahari, katika kuzimu.
Kuzimu. Wa kwanza tumeona ametokea wapi?
Kuzimu.
Huyu wa sasa hivi. Huyu wa sasa hivi anatokea wapi?
Baharini.
Anatokea wapi?
Baharini.
Hebu sema nakutaka huyo mnyama.
Nakutaka huyo mnyama.
Nina nguvu kama za Daudi, na nguvu kama za Danieli, na nguvu kama za Yesu mwenyewe.
Nguvu kama za Daudi, na nguvu kama za Danieli, na nguvu kama za Yesu mwenyewe.
Mimi ni Mungu ndani ya mtu.
Mimi ni Mungu ndani ya mtu.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nataka utamwendea mwanangu mnyama aliyeibuka tokea kwenye bahari, ambaye yuko kwenye familia yenu, anasumbua familia huyo. Leo naagiza katika jina la Yesu. Hebu sema nakata, nakata, nafyeka.
Amen. Nakata, nafyeka.
Sema tena nafyeka huyo mnyama, nafyeka huyo mnyama aliye kwenye taifa la Tanzania, ametokea kwenye bahari.
Nafyeka huyo mnyama. Nafyeka huyo mnyama aliye kwenye taifa la Tanzania, ametoka kwenye bahari.
Sema nafyeka kwa jina la Yesu.
Nafyeka kwa jina la Yesu.
Rudia tena, nafyeka kwa jina la Yesu.
Nafyeka kwa jina la Yesu.
Unajua leo nimetaka kweli. Unajua mtu anaweza akawa yuko Ikulu na mwingine yuko gerezani, ikapigwa simu, mtu kutokea Ikulu, kutokea kwenye gereza akaenda wapi? Yaani unaweza leo uko na umaskini wako kama Daudi leo, ikatokea fursa, chance ya kufyeka fyeka hapo, ukawa pale juu.
Amen.
Yusufu alizoea akiwa gerezani, anafyekea mule mule gerezani. Siku moja akalifyeka mpaka gereza lenyewe likampisha, akaenda pale juu. Umeelewa eh?
Amen.
Umeelewa eh? Hebu sema naenda pale, naenda pale juu.
Naenda pale juu.
Katika jina la Yesu.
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 Na hayupo wa kuzuia.
Hayupo wa kuzuia.
Sema hakuna wa kuzuia.
Hakuna wa kuzuia.
Rudia tena, hakuna wa kuzuia.
Hakuna wa kuzuia.
Haya, huyo mnyama tumuone. Endelea kidogo. Ametoka katika bahari. Ehe.
Mwenye pembe 10 na pembe 10 na kata pembe zake.
Ana nini hizo? Hebu sema anakata pembe zake. Ana nini hivyo? Ana vichwa saba. Hebu sema anakata vichwa.
Vichwa saba. Na kata vichwa.
Na juu ya pembe zake ana vilemba ngapi?
Ana vilemba 10, vilemba 10.
Hebu sema anakata vilemba vyake.
Na kata vilemba vyake.
Na juu ya vichwa vyake ana majina ya makufuru.
Ana majina.
Umeelewa?
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Ehe, tuendelee kidogo.
Na yule mnyama niliyemwona
Yule mnyama niliyemwona,
alikuwa mfano wa chui.
wale wale wanyama ambao Daudi alikuwa anashindana nao hao, akamuona huyu ni mfano wa nini?
Chui.
Ana makucha ila hayataweza kukurarua.
Hataweza.
Ana makucha ila hayataweza. Hebu sema ewe mnyama, ewe mnyama.
Ewe mnyama. Ewe mnyama.
Ni mtu lakini ni mnyama.
Mnyama.
Ni mtu lakini nani?
Mnyama.
Hebu tuendelee kidogo, soma kidogo nionyeshe. Ehe.
Na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu.
Ana miguu mwanangu. Miguu yake ni kama miguu ya nini?
Miguu ya dubu.
Ehe.
Na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Kinywa cha nini?
Kinywa cha simba.
Ni mmoja tu. Ni mmoja, umo umo dubu, umo umo simba, umo umo chui.
Chui.
Alafu katoka wapi? Baharini. Hebu sema ewe mnyama leo ninakuijia kwa jina la Yesu. Sema nakuijia.
Na kuijia.
Mimi ndo silaha za vita za Bwana.
Mimi ndo silaha za vita za Bwana.
Kumbe kama wewe ndo silaha za vita za Bwana, maana yake size ya huyu mnyama ni wewe. Size ya huyu mnyama ni wewe.
Mimi kwa jina ni mimi.
Size ya huyu mnyama ni nani? Hebu endelea kidogo kuonesha.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Fikiria huyo mnyama ambaye ndani yake ni simba, ni dubu, ni chui, anapewa uwezo na nani?
Dubu, chui na joka.
Anapewa uwezo na nani?
Na joka.
Anapewa uwezo na nani?
Na joka.
Anapewa uwezo na nani?
Na joka.
Leo mwanangu awe amepewa uwezo na joka, leo ni kichwa na kata kichwa kwa jina la Yesu.
Kata kichwa.
Sema naponda kichwa kwa jina la Yesu.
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 Umepewa uwezo na yule joka, leo nakuponda katika jina la Yesu.
Naponda kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Sasa jamani, endelea kidogo eh?
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule.
Dunia yote
Ikamstaajabia mnyama yule.
ikastaajabia nani?
Mnyama yule.
Mtu aliyevaa mwili.
Hebu sema dunia yote.
Dunia yote.
Huyu ni mnyama kweli au ni mtu ila mnyama?
Huyu ni mtu ila ni mnyama.
Hajakuelewa. Sasa ngoja nimsogeze mahali pazuri. Unaweza ukanielewa. Unaweza ukanielewa. Unaweza ukanielewa kama nikikusaidia kidogo. Nikusaidie ka kitu, si ndio?
Amen.
Sawa?
Amen.
Si ni sawa?
Amen.
Haya. Ufunuo sura 11, 13 hiyo hiyo sura 10 mstari wa 11. Sogea, soma 11. Na tutamalizia hapo sasa.
Kisha nikaona mnyama mwingine.
Akaona mnyama
mwingine akipanda juu kutoka katika nchi.
Huyu yeye ametoka kwenye nini?
Katika nchi.
Oh. Yule wa kwanza ni kwenye
kuzimu.
Kuzimu. Wa pili Wa tatu
bahari. nchi. Naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka.
Sikiliza wanangu. Ana pembe mfano wa mwanakondoo, si mnajua? Kama mtumishi wa Mungu yani.
Padri,
Ni mtu anaonekana na anachukua Biblia anaenda kanisani.
Bishop.
Ni mtu anahudhuriaga misa ya kwanza. Anahudhuriaga misa ya pili. Ila akianza kuongea ni nani huyo?
Akanena kama joka.
Ni joka. Akiongea ni nani?
Joka.
Endelea.
Naye atumia uwezo wote.
Anatumia uwezo wote.
Uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza.
Yule wa kwanza ambaye ndani ni simba, ndani ni dubu, ndani ni chui. Yaani chui, dubu, simba, umo umo. Kwa anatumia uwezo ule Hebu sema leo.
wa kwanza.
Ewe mnyama.
Ewe mnyama.
Ewe mnyama.
Ewe mnyama.
Uliyepewa kuwadhuru masihi wa Bwana.
Kuwadhuru masihi wa Bwana.
Utakufa kwa moto.
Utakufa kwa moto.
Unaotokea kwenye kinywa changu.
Unaotokea kwenye kinywa changu.
Utakufa kwa moto.
Utakufa kwa moto.
Unaotokea kwenye kinywa changu.
Unaotokea kwenye kinywa changu.
Katika jina la Yesu.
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 Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Simba na dubu.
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 Na wewe chui.
Na wewe chui.
Ewe joka.
Ewe joka.
Unayempa uwezo.
Unayempa uwezo.
Huyo mnyama.
Huyo mnyama.
Wote na wafyekelea mbali.
Wafyekelea mbali.
Simama sasa tuombe. Yanda kapara balaba sikititi. Eria balaba shalaba balaba balaba sapala mama. Yamashanda kapasa kapa. Mwambie mwenzako leo. Leo ninawapiga kama nitakavyo. Sawa sawa? Na nafasi yako itabaki vile vile. Nyanyua mikono yako miwili juu nikuweke wakfu kwa ajili ya vita. Nyanyua mikono yako miwili juu nikuweke wakfu kwa ajili ya vita. Sema Baba, katika jina la Yesu, mimi ni silaha za vita za Bwana. Mimi ni silaha za vita za Bwana. Katika jina la Yesu. Mimi ni silaha za vita za Bwana. Mimi ni silaha za vita za Bwana. Katika jina la Yesu. Na juu ya paji la uso wangu nimewekewa muhuri wa Mungu. Nina nembo ya Mungu. Nina nembo ya Mungu. Mimi ni silaha zake za vita. Katika jina la Yesu. Nimetokea kwenye kiwanda cha Mungu. Nyanyua mikono yako juu. Sema nimetokea kwenye kiwanda cha Mungu na alama yake iko juu yangu. Iko juu yangu. Kama vile njiwa alivyoshuka juu ya Yesu kwa Roho Mtakatifu. Yeye ameshuka kama ndege, lakini ni Roho Mtakatifu akaweka alama juu yake Yesu, na ameniwekea mimi. Ameniwekea mimi kwa damu ya Yesu. Siwezi kufa kwa silaha ya adui. Siwezi kufa wala kutahayarika kwa silaha ya adui. Na leo niko tayari kufanya vita na kila mnyama, kila mnyama, awe simba, awe dubu, awe chui, awe joka, awe joka, yawe mbweha, awe umbwa, mnyama yeyote, mnyama yeyote anayekaa ndani ya mtu, ndani ya mtu, leo nashindana kwa damu ya Yesu, nashindana kwa damu ya Yesu, nashindana kwa damu ya Yesu, nashindana kwa damu ya Yesu. Ewe joka, ninakushinda. Ewe joka, nakushinda, ninakushinda kwa damu ya Yesu. Sema nakushinda.
Na kushinda, na kushinda, na kushinda. Mimi ni silaha za vita za Bwana, na ponda ponda kila anayenichukia, anayechukia masomo yangu, anayechukia elimu yangu, anayechukia biashara yangu, anayechukia kazi yangu, leo nakuponda ewe simba, ewe dubu, ewe chui, ewe mnyama unayekaa, unayetoka kwenye nchi, unayetoka kuzimu, unayetoka kwenye bahari, sema na kuchinja kwa jina la Yesu. Na chinja, chinja, anza kuchinja hao wanyama, chinja wanyama kwa jina la Yesu, chinja wanyama kwa jina la Yesu, chinja wanyama.
Leka palaba shanda kapalaba leka palaba na wachinja chinja na wakata kata na wachinja kwa jina la Yesu, na wachinja kwa jina la Yesu.
Shakata kapa, eria makapa, anza kuomba eria makapa, eria masotoko, shatata, eria makapa soto, hey, shamama.
Leka palaba shanda baba baka palaba eria barababa laka palaba na wachinja kwa jina la Yesu, na waendea na waendea leka palaba na waendea kwa jina la Yesu. Leka palaba shaba eria barababa raka palaba na wafyeka vichwa, na kata vichwa vyao, na kata vichwa vyao, na wapandia huko juu, na wapandia juu, na wapandia juu kwenye nafasi za ubunge, na wapandia kwa jina la Yesu, na wapandia, na wapandia bungeni, na wapandia Ikulu, na wapandia, na wapandia libarabashababa elabashababa yakapashebe ashapatata libarabashababa ikapalaba lakapalaba. Nakuja kwa sura ya Baba, nakuja ile sura aliyoitumia kuangamiza Sodoma na Gomora, nimeivaa kwa jina la Yesu, nimekuja nayo, nakuja nayo reka papa libarabashababa leka baba, ile sura aliyofyeka libarabashababa lakapalaba lakapalaba, akamfyeka joka shimoni la palaba, nimekuja nayo, nimekuja nayo kama alivyo Baba ndivyo alivyo Mwana. Leka barabashababa Reka paraba shanda baba ibaba laka paraba maka baba ya pata leba baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nimekuja nayo, nimekuja na sura ya Baba, nimekuja na sura ya Baba. Baba ni moto lao na mimi ni moto lao, na wageuza adui zangu kuwa nyasi kavu, na wageuza adui zangu kuwa kuni kavu, na wateketeza, na wateketeza kwa moto lao. Leba la bashaba heri ya baba, na wageuza, na wageuza wanaonichukia, na wageuza, na wageuza leba baba Raka paraba mandra bashaba laka patata libara bashaba laka paraba manda kapata. Mimi nikizungumza Baba anazungumza, na Baba akisema yanakuwa vile vile kama alivyosema. Nazungumza sasa, nasema sasa.